Kwingineko, viongozi wa kaunti ya Kilifi wametakiwa kushirikiana ili kupata suluhu ya ukosefu wa usalama eneo hilo. Kwenye hafla ya mchango wa kujenga kanisa ambalo liliteketezwa na magaidi wa kundi la Al-Shabaab eneo la Mpeketoni mwezi wa 8 mwaka huu, viongozi wa kidini walitoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kuishi kwa amani. Hilo ni suala ambalo liko katika kaunti ya Lamu, sio Kilifi.
Moja, Juliana 1,000. Wale wengine wakisimama wanajua mama amejipangaje. Tushaambia serikali adui ni nani anayetuua. Tunataka serikali ni watume tu wamtoe huyo adui. Hawa watoto wangu wote hawa waishi kwa amani, tujenge Lamu yetu na sote tuendelee.
Tapatia hii kazi Mr. Githuku na Mama Muthoni. Hawa elected leaders wote lazima tuwete pamoja, tuzungumze lugha moja. Haitokuwa sawa ikiwa huyu anasema right, mwingine anasema left. Sote tukisema right tunasema right, sote tukisema left tunasema left.
Huyu anataka kuja kuchokora wale wengine ili kuanza kuonekana ni kama kuna vita za makabila hapa. Tunasoma tumkemee katika jina la Yesu Kristo.
Watu wa Lamu mkitembea pamoja, hata muingie kwa ofisi ya William Samoei Ruto na naibu, mutatoka na vitu mingi kuliko kiongozi mmoja akitembea peke yake.